Kubwa ya vijana kutoka kaunti ndogo za Kibwezi na Kilungu, kaunti ya Makueni, wamejitokeza kushiriki zoezi la mchujo wa kujiunga na jeshi la Kenya katika mchakato unaoendelea katika maeneo mbalimbali humu nchini. Zoezi hili linalenga vijana zaidi ya wenye umri kati ya miaka 18 hadi 26. Kwa sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Philip Ngumo akiwa Makueni atueleze kinachojiri kufikia sasa. Philip.
Onsare na kupata kwa njia kuntu. Nipo katika uga wa shule ya msingi ya Kibwezi hapa katika eneo bunge la Kibwezi Magharibi tu katika kaunti ya Makueni. Tayari kama unavyoona nyuma yangu, zoezi hili la kusajili makurutu tu kujiunga na jeshi la Kenya limeendelea. Umma umefika na vijana wengi wamefika katika eneo hili tu ili kuhakikisha kwamba wanajipa bidii kuhakikisha kwamba wanapata nafasi. Basi kuzungumza zaidi, ningelipenda nijiunge na afisa anayesimamia zoezi hili katika eneo hili. Ikumbuke kwamba zoezi hili linaendelea sambamba katika maeneo ya Kilungu na hapa Kibwezi. Lishafanyika katika maeneo mengine ya Mbooni, kafanyika katika maeneo ya Kathonzweni na vile vile katika maeneo ya Mokaa. Karibu hapa utueleze jina la kwako na zoezi hili lilianza saa ngapi na liliendelea kwa njia gani?
Asante sana kwa kutupatia nafasi hii kuweza kuongea na wananchi wenzetu. Jina langu ni Lieutenant Kanali Kahigu Njoroge na mimi ndio nasimamia hili zoezi la kuwasajili makurutu na pia maofisa ya jeshi. Tulianza kuanza vizuri kuanzia saa 12:30 za asubuhi na tumeanza kwa kupeana briefing kwa vijana wale wako hapa ili waweze kuelewa zile stakabadhi ambazo zinahitajika na yale mahitaji yengine ambayo yanahitajika.
Labda ukitutajia, mnatarajia kuchukua vijana katika vitengo vipi na kwa idadi gani, na kujitokeza kwao kuko kwa aina gani hapa?
Asante. Vijana wameweza kujitokeza vizuri na tunaweza kupata wote vijana wavulana, vijana wasichana ambao wamehitimu miaka na wanaweza kuchukuliwa. Leo tutaweza kuchukua vijana ambao tunaita General Service Officer Cadets ambao ni regular. Tunachukua pia General Service Recruits kwa wasichana na pia kwa wavulana, na pia tuko na wale ambao walistaafu kutoka kwa polisi, kwa jeshi na kutoka kwa NYS ambao tunawasajili. Lile ambalo tunaangalia sana kwa cadets ni wale ambao wako na wamefikisha kiwango cha B plane na waweze kuwa na C+ kwa Kizungu, Kiingereza, hesabu na somo moja la sayansi. Kwa recruits ni wale ambao wamefikisha kiwango cha B plane kwa form 4. Miaka ni wale ambao wameanzia kuanzia 18 mpaka 26. Kwa urefu ni mita 1.6 kwa wavulana na mita 1.52 kwa wasichana.
Labda tukimalizia, utueleze kwamba ni changamoto ipi ambayo pengine mmekumbana nao tangia mlipoanza, na pengine kwa ushauri tu kwa wale ambao pengine watapata nafasi leo.
Ya kwanza, changamoto ambazo nimeona kwa wale ambao wanakuja kama makurutu ni kuja na documents zile zote zinahitajika ikiwa original. Ya pili ni kutokuwa na ID. Unapata mwenye amekuja hapa anaangalia place of mahali alichukulia kitambulisho badala ya mahali amesajiliwa kwa district na divisions. Wengine ni kutofikisha ile marks ambayo inahitajika, but tunawaambia kwamba hili zoezi linafanyika kila mwaka. Ukikosa mwaka huu, mwaka ujao iko. Lakini kama tunawaambia ya kwamba ni muhimu waweke bidii kwa sababu competition iko juu. Kama hutaweza kuchukuliwa leo, ukirudi nyumbani fanya course moja ama mbili, ili wakati ukija next time uko na a better position kuliko wale ambao mahali ulikuwa siku ya leo.
Asante kwa mashauri mazuri. Onsare, umeweza kusikia zoezi hili linaendelea hapa na katika maeneo mengine ya Kilungu. Katika kaunti ya Makueni kuna maeneo 9 tu, zile kaunti ndogo ambazo zinatarajiwa kukita kambi tu na kuweza kuendelea. Tutapiga kambi katika eneo hili kuhakikisha kwamba tunaweza kupata idadi kamili ya wale ambao watajahaliwa tu kuweza kujiunga na kikosi hiki cha jeshi la Kenya. Nitakoma hapo kwa sasa kutoka hapa Makueni. Mimi ni Philip Ngumo.